Kuna siku unayemkimbilia nyumbani huyo hatakuwa na maana. Kuna siku mambo yako hayatakuwa na maana. Kuna siku. Kabla ya siku hiyo, jitengenezee mahali vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ili utakapoondoka, siku nyingine wakikumbuka mambo yako, wanakuja kanisani, hapa ni pachafu, waseme angekuweko fulani, kusingekuwa kuchafu. Kuna mtu mmoja sehemu fulani, sikwambii, alionekana kama kichwa chake hakijakaa vizuri. Alikuwa anasali ile kanisa na walimuona ni wa kawaida kawaida tu, maana kichwa chake sio kizuri. Lakini yule mtu na kichwa chake kutokuwa kizuri, alikuwa jirani sana na mchungaji. Hakuna siku ambayo hajafika nyumbani kwa mchungaji. Akikosa nyumbani kwa mchungaji, basi lazima kanisani awe ni miongoni mwa watu ambao atamsalimia mchungaji, na anampa taarifa ya mambo mengi yanavyoendelea. Anamwambia, leo nilienda kwa mtu fulani, anaendelea vizuri, ila nimeenda kwa mtu fulani ni mgonjwa, nimeenda kwa mama fulani ana mafua, nimeenda kwa mama fulani anasumbuliwa. Lakini wengine wakitembelewa walikuwa wanamuona ni kama mtu aliyekosa chakula anakuja kula nyumbani mwao. Lakini mchungaji alimuona huyu mtu ni mtumishi. Ikafika mahali yule mtu akawa ameondoka. Si wengine kama kawaida yetu, aliondoka ni mtu asiye na akili, leo kana mara kanunu. Wale Wanyakyusa wenzangu. Sasa kuna kipindi, kuna mtu mmoja, mshirika mmoja alipata tabu, matatizo. Baada ya miezi 6 mchungaji anakuja kupata habari. We mchungaji, niliugua, nilazwa hospitalini miezi miwili, nikatoka, nikafiwa na mtoto, Yaani yote hayo mchungaji hana habari, Wakristo wamekaa hapa kama mapicha. Nao hawajui, ni mapicha tu. Hivi ni picha lako kule nyumbani umeliweka pale, hata kama ni mwangolera limetuna pale, si ni mwangolera tu limetuna pale. Unapoingia ndani unakukaribisha. Kama alipiga meno ametoka nje namna hii, anakuchekea hivyo hivyo. Hata kama ndani kungekuwa na msiba, lenyewe ni mwangolera limekaa ukutani limetoa meno. Halina habari nini kinachoendelea huko ndani. Na ndio tunakuwa wakati mwingine tuko tu pale, hatujui kinachoendelea. Unafikiri mchungaji anasemaje? Alimkumbuka yule ambaye alifikiri hana akili vizuri. Mchungaji akaanza kwenda mbele za Bwana na kusema, Mungu, kwa nini kumbe yule aliondoka? Kumbe alikuwa na maana kuliko hawa wanaonekana na akili. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo, ambaye baadaye Mungu amemwadhimisha mno. Tunaikuta hali hiyo hiyo kwa Paulo. Paulo baada ya kuwa na nia ile, Mungu akamwadhimisha, akawa ni mtumishi aliyetumika kuwapita wengine, na anajieleza, nimewapita wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tunataka tuwapite wengine, iwe na nia ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Simama.
Teteeni.
Haya ulimwengu huu,